Haangaliagi mtu aliyekamilika kuifanya kazi yake. Mungu haangalii mtu aliyekamilika kufanya makusudi yake. Mungu anaangalia mwaminifu atakayefanya kazi yake mpaka aimalize. Ndio Mungu mtu anayemwangalia. So Mungu hanaga mpango wa kuishia katikati. Mungu akianza safari na wewe, anachotaka ni kumaliza safari na wewe. That is God. Ndio maana anaitwa Alpha Omega, mwanzo na mwisho. Hapa katikati hamna kingine. So Mungu ili akuamini, Biblia inasema yeye anauangalia mwisho kutokea mwanzo. Mungu haangalii katikati. Mungu hasumbuki na mwanzo. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini hakuwa mwaminifu mbele za Mungu kwa kile Mungu alichompa. Mungu alimpa taifa nzima. The first king wa Israeli alikuwa ni Sauli. Ko alianza vizuri, haikumsumbua Mungu. Lakini Mungu akaangalia mwisho. Maombi ya watu wengi hapa, Mungu nipe, Mungu nifanyie, na ni nzuri sana. Biblia inasema ombeni lolote mtakalo. Hivi unadhani Mungu hawezi kujibu? Anaweza kujibu. Mungu nadhani anaogopa kukupoteza wewe? Hapana. Mungu anaangalia kusudi, kwa nini ninakupa? Je, utamaliza? Utafika mwisho?